Jumapili ijayo ya tarehe 29 ni Jumapili ya kipekee ambayo inaitwa ni siku ya Mikaeli na watoto. Ni siku ambayo huwa tunaisherekea, watoto wanasherekea, tunasherekea nao na wanatupa vionjo mbalimbali vile ambavyo wamefundishwa. Ninatamani na ninataka kukutamanisha kwa ajili ya Jumapili ijayo, na tutakuwa na guest speaker. Na katika siku hii ni siku ambayo inatuunganisha kuendelea kuangalia tumewekeza nini na tunaendelea kuwekeza nini. Na kwa sababu hiyo tarehe 29 ni siku ya Mikaeli na watoto, na tutaendelea kufundishana. Ningependa tuendelee kufundishana. Tumekuwa na series, tumekuwa na watumishi mbalimbali. Nimezungumza juu ya malezi, mchungaji Mshani akazungumza, mchungaji Restituta akazungumza, na wiki lililopita tulikuwa na wanaume wakatuongoza kusimama kwenye nafasi yako. Bado iko katika context ya malezi au ya kifamilia ya Mungu. Na leo bado tunaendelea mpaka hitimisho litakapokuwa siku ile ya tarehe 29. Kwa majuma haya tumeendelea kugusa kila kona, na ukweli ni kwamba hatutaweza kuzungumza kila kitu tulicho nacho katika maisha yetu, lakini angalau kwa sehemu tutakuwa tumemulikiana na kukumbushana wajibu wetu, maisha yetu na mambo mengine mengi ya kifamilia. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nitaendelea kula ambako wenzangu wamezungumza, nami kuna mahali nitasogea tena. Ninakusihi eneo hili ambalo tunakwenda kuligusa, ni kuombe kwamba tusikilize kwa makini na Roho Mtakatifu atusaidie kutafasiri na kutuelewesha yale ambayo Mungu wetu amekusudia tuweze kujifunza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Case study yetu itatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili, na tutaanzia ule mstari wa 12 na kuendelea. Mstari wa 12 na kuendelea. Ni kabla hatujasoma, nilikutana na rafiki yangu mmoja mahali fulani. Rafiki yangu huyu akaniambia kiongozi mmoja wa kidini hapa Tanzania akiwa amebarikiwa na watoto alipaza sauti yake kwa watoto clearly, akielekeza jambo fulani lisiguswe, kitu fulani kisiguswe, familia mna ruhusa ya kugusa kitu hiki. Na siku moja mtoto ambaye alikuwa amesikiliza sauti ya baba ikielekeza, mtoto yule hakufata kile ambacho baba alikuwa ameelekeza. Mtoto aliamua kuchukua chombo fulani na kukitumia, na chombo kile kilienda kumuua siku ile instantly, hapo hapo. Sasa katika tafakari nikawa nawaza, kuna maneno, maelekezo ya wazazi walezi yanayotolewa kwetu au kwao. Asubuhi ya leo ninazungumza namna ya kuwezesha Familia ya Kikristo kuwa ni yenye thamani. Familia ya Kikristo yenye thamani. Hili unaweza ukalipanua ukasema, unaweza uka enhance mtoto wako kuwa na value. Unaweza ukawezesha mme wako kuwa na value. Unaweza ukawezesha mke wako kuwa na value. Sasa case study yetu katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 inaanza kwa kusema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo mchunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La, hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mama yake humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mmewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu, wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Turuke tusome mstari wa 29. Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana asifiwe. Hili ni neno la Bwana ambalo linatupa kisa cha kiongozi mwenzangu au mwenzetu aliyetutangulia kama kuhani, akiwa anaendelea kufanya huduma za kila siku. Eli anatokeza kama kiongozi ambaye ametumika kwa muda mrefu, na katika kutumika kwake tunakuja kukutana na tabia ya watoto. Watoto hawa tunaowaona ni Phinehas na Hophni. Sielewi kama hapakuwa na watoto wengine, lakini watoto ambao tunajulishwa, kwa sababu Biblia iko kimya kwa habari ya mke katika scenario hii, tunachojulishwa ni Eli na watoto wawili. Maisha ya Eli ametumika kama kuhani. Sasa katika kutumika kwake kuna mazingira ambayo anajikuta akiwa haoni vizuri, akiwa mzee, kumbe uzao wake umekuwa au umeshamiri, umeadvance katika uovu. Badala ya watoto wa huyu baba askofu au mchungaji kuonekana kuwa ni watu ambao wanamheshimu Yahwe, wao ilikuwa kinyume. Kwanza maeneo ya kanisani kwao ilikuwa ni eneo la kuchezea. Eneo la kanisani wengine wanaweza wakafika wakaheshimu na kumwinua Mungu, lakini kwa watoto wa Eli kwao ilikuwa ni eneo la kukamata wanawake walioenda kufanya ibada. Mtu yuko pale na maombi yake ya kufunga na anatoa sadaka, lakini litakuja jamaa, mtoto wa Eli atakamata huyo dada na tambaka, na mambo yaliyofanyika walifanya walitumia vibaya sadaka iliyotolewa ibadani au kanisani. Badala ya kufata utaratibu uliowekwa, wao walikuwa wanaenda kuangalia zile nyama bila utaratibu wowote, vyakula vile walienda kunyakua, walifanya unyakuzi. Inawezekana kuna watu walimwambia Mzee Eli, tunakuheshimu, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini familia yako tunaona mambo hayako vizuri. Biblia imekuja kuweka wazi jambo fulani, na katika kufuatilia commentators wengi wamezungumza kuwa Eli pamoja na kuwa na upako na kusimama kwenye nafasi yake kama kuhani, lakini alizembea kwenye eneo la watoto wake. Hata huku kwenye Biblia ule mstari wa 29 kuna mahali tumeambiwa ile B anasema ukawaheshimu wanao kuliko mimi. Ukawaheshimu wanao kuliko mimi. Madhara yake yaliyotokea yako mahali pale. Ndugu zangu, ishu au maisha ya Eli Yanatupa picha ya familia zetu tulizo nazo siku hii ya leo. Unaweza ukamnyoshea kidole Eli kwamba ni baba ambaye ni irresponsible, kuhani asiyejali, kuhani aliyepotelea madhabahuni bila kuonekana kwa watoto na kuwaadabisha au kufanya nini. Tunaweza tukanyosha vidole, yani kumbe jamaa huyu hovyo, kumbe hata watoto wa watumishi hovyo. Natamani tucheck upande wa habari hii na sisi leo katika maisha yetu tunapoielekea sikukuu ya Mikaeli na watoto, watoto na wazazi tunatengeneza familia. Familia zetu ziko namna gani? Mungu anatamani tuwe na familia zenye thamani. Asubuhi ya leo ninakuja kwako, Mungu anakuja kwetu akituambia tuwezeshe familia zetu kuwa ni zenye thamani. Mithali 23, baba wa hekima akazungumza maneno haya 12 to 23. Mithali 23, 12, 23 anasema maneno haya: elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi. Naam, moyo wangu. Naam, viuno vyangu vitafurahi, midomo yangu inenapo maneno mema. Moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Maana bila shaka iko thawabu, na tumaini lako halitabatilika. Sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na upotevu, utepevu na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Inunue kweli wala usiuze. Inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Eli na watoto wake, kama mtumishi wa Mungu ana familia. Sulemani anakaa kuzungumza na uzao wake, anazungumza na taifa, anazungumza na kanisa, namna ambavyo familia inaweza ikasimamishwa na kuonekana kuwa ya thamani. Mambo ambayo Sulemani anakazia huko ndani, waweko watoto wa kusikiliza sauti za wazazi wao, waweko, kiweko kizazi. Wangapi ni watoto hapa? Mimi ni wa kwanza. Kuna wengine walishajisahau kwamba sio watoto. Bwana asifiwe. Hebu mkumbushe jirani yako, na we ni mtoto. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mtoto. Okay. Jana kwenye saa 1 jioni hivi tulikuwa Kibaha na Bishop Sostenes kwenye huduma fulani, tukaingia kwenye familia moja, tukaingia kwa mama na mtoto. Mama amezeeka kidogo, amezeeka niseme kidogo. Mtoto ambaye anatuongoza, mama akamwambia, wewe haraka uje hapa, sogea hapa. Yaani nilichojifunza kwamba Yaani hata kama wewe uko namna gani, bado ni mtoto. Yule mama aliamuru mara moja, mtoto, hebu sogea mahali hapa. Mtoto ambaye ni giant, wewe ni mtoto. Yaani hapo ulipo ni mtoto. Bwana asifiwe. Kama sisi ni watoto, kama sisi ni watoto, mimi nikienda mahali ni mtoto, wewe ni mtoto. Kama kunaweza kuwa na tabia ya kusikiliza sauti ya wazazi wanachotuelekeza, na mimi hapa ni mzazi wako, Mchungaji Restituta ni mzazi wako. Kama mimi sauti yangu ninaileta kwako na ukashindwa kuisikiliza, kunaweza kuwa na shida mahali. Sulemani anasema sikiliza sauti au maonyo au mafundisho yangu wewe mtoto. Kesi ya Eli, kuna shida mahali ambazo zinabainika huko ndani, na mimi nataka tu nizungumze na itusaidie katika maisha tuliyo nayo, ndugu zangu. Kabla sijakwambia mambo haya, kulea au kuinua kizazi au watoto katika mazingira yaliyochafuka ni changamoto, lakini bado kuwa na familia, kumsaidia baba au mama katika dunia au katika tamaduni iliyochanganyikiwa ni shida, lakini bado inawezekana. Mtu mmoja akasema maneno haya, kuwafundisha watoto katika utakatifu kuna gharama ya kitu kinachoitwa critical thinking, lakini pia iliyojengwa katika misingi ya kibiblia, ndivyo unavyoweza ukafanikiwa kuleta thamani ya familia yako. Training your kids in righteousness entails critical thinking skills grounded in biblical truth. Mtu wa Mungu, tunapoiangalia familia, watoto wetu, wazazi wetu, lazima baba na mama wawe katika msingi ambao umebebwa kwenye kweli ya kibiblia. Hapo ndipo tunaweza tukatoboa. Hapo ndipo tunaweza tukafika mahali fulani. Tunaweza tukawafurahia watoto wetu, lakini kuna mazingira ambayo inatutaka Mungu atusaidie tusimame kwenye nafasi yetu, kama somo la wiki iliyopita, kusimama kwenye nafasi zetu. Tuiangalie familia hii, ni wapi ambapo pametoboka, ni wapi palipo na ufa. Baba anasababisha wapi ufa, mama anasababisha wapi ufa, watoto wanasababisha wapi ufa. Halafu sote tunapokuwa tumefanya hiyo check and balance, tunaangalia hiyo evaluation, tunaangalia hiyo critical thinking ambayo iko grounded katika neno la Mungu, tunaweza tukaitazama familia na kusema okay, familia ya mtu fulani, familia yangu, familia yetu, kuna vitu hivi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, lakini kuwa wa kweli, kuna vitu hivi tunapungua. Tuliambiwa juu ya ibada za jioni, asubuhi. Je, tunapozitazama familia hizi tunaendelea namna gani? Au tuna kina baba wanaoagiza tufanyeni ibada? Mimi niko kwenye vikao vya Zoom au online, au akina mama, mimi namalizia kuandaa kitu fulani. Tunapotazama tunajielewa na tunajiona tuko mahali gani, lakini inahitajika akili ambayo Mungu ametupatia tuweze kuitumia. Sio swala tu la kusema ameni ameni.
Kuna akili ambayo Mungu ametupatia ya kujiuliza, mwanangu anaendeleaje? Mwanangu anaendeleaje? Mtoto wako zamani alikuwa free akuruhusu kuingia chumbani, lakini leo akitaka kutoka hata kwenda kuoga anaweka kufuli. Akirudi anatoka bafuni anafungua. Au kama ni self-contained vyumba huko, atahakikisha baba na mama hakuna access ya kuingia kule. Ni swala la kujiuliza, sio swala tu la kusema mwanangu yuko vizuri, mwanangu yuko sawa. Lazima kuwe na critical thinking kwamba mtoto huyu biologically, psychologically, socially, economically, anaendelea namna gani, spiritually anaendelea namna gani. Kuna mahali usingizi umetukamata, tulichokijali, tunachokiangalia kama mtoto anaweza kapata A's. Hapo ndipo we are friendly to our children, lakini mambo mengine kuna shida mahali. Ninazungumza kujenga nyumba yenye thamani, nyumba yenye value, mtoto mwenye value, mzazi mwenye value. Eli akiwa na hudumu, kuna mahali alijisahau, kuna mahali alijisahau. Sasa katika mazingira haya ningetamani kusema mambo haya. Eli, Phinehas na Hofni walikuwa wamekazana kuvuruga CV zao. Haleluya. Phinehas na Hofni walikuwa wamekazana kuvuruga CV zao, lakini kuna mtu amekazana kutengeneza CV yake. Samueli. Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ikusaidie huko maofisini, serikalini na kwenye private sectors. Kuna watu kila kukicha anapokwenda kazini, yeye kila hatua anayoifanya anakazana kujivurugia CV. Ataiba kilichopo, hata heshimu bosi wake, mtu wa kuchelewa kazini, mtu wa kubadilisha figa, kama ni 08 yeye anaongeza. Kwa kufanya hivyo, mtu huyu hata kama wanaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini kuna mazingira ambayo kwa kukazana kufanya hayo anakazana kujivurugia CV. Lakini yuko Samueli naye anakazana kutengeneza CV yake. Natamani ujue jambo hili. Acha kukazana kuvuruga CV, kazana kutengeneza CV yako. Sema amen. Kuna watu wengi wanalalamika leo, Samia mbaya sana, waziri mbaya sana, sijui nani mbaya, sio mbaya, lakini kumbe wao wenyewe wamekazana kuvuruga CV. Finehas na Hofni wanapokwenda kubaka wanawake kule hekaluni, wanapoiba sadaka zile, wanapotumia vibaya, walikuwa wanakazana kuvuruga CV, lakini yuko mwingine anaitengeneza CV. Mwambie jirani yako, kazana kutengeneza CV yako na sio kuvuruga. Kama umekaa karibu na mtu anavuruga, unadhani atakutazama? Haleluya, haleluya. Kwa habari ya Samueli wa pili, wa kwanza, jambo la kwanza tunaloliona, watoto wa Eli wanaonekana kuwa watoto wasiofaa kitu. Familia, hebu tufanyie kazi jambo hili, tutazame, je, watoto wetu wanafaa? Watoto mlioko hapa, hebu angalia wazazi wetu wanafaa? Jambo hilo litatusaidia kuleta familia zenye thamani.
Watoto wa Eli walionekana kuwa hawafai. Watoto wa Eli walionekana kuwa ni waovu. Sisi tukague, tuangalie eneo hilo la kwanza. Kutokufaa ni neno pana ambalo wengi wanaendelea kuvuruga CV na wengine wanaendelea kukazana kutengeneza CV. Tumeambiwa Samueli akaendelea kukua akiwa mtoto wa kiume akimpendeza Mungu na hata wanadamu. Lakini jambo jingine ambalo tunahitaji kulikagua katika eneo hili, watoto hawa, ile sura ya pili mstari wa 25, hawakusikia sauti ya baba yao. Swali langu ni hili, baba na mama, wazazi, sauti zetu zinasikika kwa watoto? Je, watoto wetu wanaweza wakasikia ya kwamba baba, mama ameagiza hili, amesema hili? Nimesema tusimnyoshee kidole Eli peke yake. Sisi tujikague maisha yetu kama kanisa, kama jamii ya Kitanzania. Je, watoto wetu, wazazi wetu, kila mmoja wetu tunapoitazama familia kama hii, je, watoto wetu wanaweza wakasikia sauti zetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na kisa kimoja mahali, mtoto alikuwa anamwambia mzazi mmoja, anamwambia, na wewe mama usiniletee. Tena aliongeza Kiswahili kingine, msamiati mmoja wa Sheng. Sema I say tusizinguane hapa, madheri tusizinguane. Yaani mama anazungumza kwa mwanae, lakini mtoto anasema mama tusileteane, usinizingue. Ulishawahi kuwa na wewe ulikuwa msichana. Kisa kingine, mtu akamuuliza kabisa mama yake, hivi wewe kama usingetafutwa na huyo uliye naye ungepatikanaje? Kwa hiyo neno alilolitumia usingetongozwa, ingekuwaje? Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu tunapoitazama jamii yetu leo, Wakristo leo tumekuwa wepesi kunyosha kwenye vidole vya wasioamini bila kukagua huku kwetu. Swali ni kwamba kwa kuunganisha tulichojifunza, je, tumesimama katika nafasi zetu? Tunapojikagua tuko namna gani? Tuko namna gani? Lakini eneo jingine ambalo ni la kuliangalia, Eli kama mzazi, sielewi kama ni sympathy, sielewi kama sijui ni kitu gani kulemewa na nafasi aliyokuwa nayo. Biblia inatuambia Eli aliacha kuonya. Nimekwambia hata commentators wengi wameonyesha ya kwamba Eli alishindwa kusimamia nafasi yake ya kuonya. Kumbe maneno aliyokuwa anayasema hapa ni kama kupaka kitu fulani kionekane kwamba amekishughulikia, lakini wataalam katika kutafuta wamekuja au wanaonyesha ya kwamba kule ndani kulikuwa hakuna maonyo, na hapa anakuja kutokeza kama camouflage, yani kutuonyesha tu ya kwamba alikuwa ni baba, lakini kumbe Mungu anachokuja kukisema mahali hapa, anasema Eli, ule mstari wa 29 anasema ukawaheshimu wanao kuliko mimi. Jamani, ishu hakuna leo. Kuna wazazi wanaoheshimu watoto. Mtoto akisema chochote, wazazi wanaanza kukimbia, jasho linawatoka, jasho linawatoka bila hata critically In a biblical way kuanalyze jambo hili, mtoto anasema ndio, itatufaidi nini? Yesu anafaidika na nini? Jamii itajifunza nini? Wako watu wengine familia zimeingizwa katika madeni, katika matumizi mabaya ya resources. Kuna mambo yanaendelea, lakini wengine hata kutokusikia sauti ya Mungu wameheshimu watoto wao. In other words, watoto wanageuka kuwa miungu, wazazi wanaweza kugeuka kuwa miungu, na Mungu ana mahesabu mazuri mno ya kuangalia mambo haya. Mungu atusaidie. Wazazi, sikiliza, watoto hawa tuliobarikiwa nao, na wiki kesho tunakwenda kusherekea Mikaeli na watoto. Mungu atusaidie tusiwe part and parcel ya kuvuruga CV zao. Kuna wazazi wame-enhance, badala ya watoto kuwa na value, tumewatengenezea kukosa thamani watoto wetu. Mungu atusaidie. Eli, Biblia inasema ameshiriki katika kuvuruga hawa watoto, maana aliwaheshimu watoto. Watoto walikuwa na sauti. Watoto walikuwa na sauti. Ningependa kusema mambo haya ya kutusaidia watu wa Mungu ni kwamba matokeo ya Eli kuishi na watoto wasiofaa kitu, kutokusikia sauti ya wazazi, na yeye kuheshimu watoto badala ya kumheshimu Mungu aliyemwasaini, aliyempa baraka ya hao watoto. Natamani tungekuwa tumeambiwa juu ya mama, mama, mama. Lakini kama ni watoto wa kiume, okay, sio familia zote. Ziko familia ukitaka kusikia watoto wa kiume wanaendelea namna gani maisha yao, mahusiano yao, uliza mama. Sio familia zote, lakini kuna familia zingine watoto wa kiume ni baba, watoto wa kike ni mama. Lakini katika uzoefu na kusoma ni kwamba mama ana nafasi kubwa. Kumbukeni kuna mahali yule Esau alipopata wale watoto, kuna mahali, nisichanganye habari hii, lakini kuna mtoto aliyekuwa wa hemani na kuna mtoto aliyekuwa wa mawindoni, na familia hii ilikuwa imegawana. Baba akawekeza kwa mtoto wake yule aliyempenda, na mama akawekeza. Nakumbuka mama ndiye aliyecheza tactic na mpaka yule mwingine akapata baraka za uongo. Sikiza, sijui hapa kwa Eli mama yuko wapi? Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako anisaidie kuelewa, maana mimi mama yuko wapi hapa? Watoto wanafika katika kiwango hiki. Kama yeye ni kumuinterview leo, tumpelekea kina Michael na jopo lake na TV zetu za CCT wamuinterview Mrs. Eli, hawa watoto wako vipi, wewe una cha kusema? Akina mama, kuna mchango mkubwa wa mtoto wako wa kiume, namna anavyotakiwa kuwa. Kuna mambo mengi kijana wangu au kijana wetu Elia anazungumza na mama na wanaelewana vizuri. Hii haimaanishi hatuzungumzi na Elia. Kuna mambo ambayo ninaona ninazungumza na kueleweka vizuri kwa Naomi na mheshimiwa mwenzake zaidi ya mama. Ndio maana nasema si familia zote, usije ukasema hiyo ni sample tu ambayo nimetumia, lakini ziko samples nyingi ambazo tunaweza tukatumia Eli, Mrs. Eli yuko wapi? Mimi ninapomaliza ni kutahadharishe kwa mambo haya kama wazazi, tukitaka kuinua familia ambayo ni yenye thamani. Hata kwa Yoshua amesema mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Yako mambo haya ambayo ningependa yakusaidie. Mzazi, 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 moja ya kitu ambacho kitakusaidia, usiwe na dharau kwa watoto wako. Kuna wazazi wanadharau kwa watoto wao kwa sababu ya mali walizozitafuta. Imagine unamwambia mwanao kama utafeli mtihani utalipa mafuta tuliyotumia kuja kufanya interview. Hizo ni dharau. Sio dharau tu, tuongeze neno jingine, matusi. Hiyo ni dharau na matusi. Kwa hivyo wazazi, tunapoitazama familia zetu, tuache dharau, tuepuke dharau, na sio dharau tu, na matusi. Lakini kitu kingine, kutelekeza, neglect, kutelekeza. Kuna watu ambao wametelekeza wajibu wao kama wazazi. Mungu atusaidie. Kwa hivyo tuepuke dharau, kutelekeza, lakini pia matusi. Na kitu kingine ambacho kipo kwa watu wengi, wazazi wengi, ni kupuuza viashiria fulani. You just ignore. Sameshakuwa, si anaweza, si anaweza. Una ignore. Huko kupuuza kuna cost maisha ya watu na familia zinaanza kukosa thamani. Don't ignore. Ukiona kuna kitu fulani, kachembe fulani ambako kanaanza kushusha CV, fuatilia, zungumza, onyesha upendo na itakusaidia. Lakini sio hivyo tu, epuka adhabu kali za mara kwa mara. Adhabu kali za mara kwa mara. Hii ni unaifanya repeatedly na in a harsh way. Lakini pia mzazi, tunapoangalia mambo haya, epuka kuonesha mtazamo wako mapema wa mtoto huyu kuwa hawezi. Yaani mtoto anakujua na anakuelewa. Mzazi ulishaonyesha mapema ya kwamba mtoto huyu, yani hata kama tufanyeje, hawezi akaolewa, hawezi akaoa, hawezi akafanya hiki, hawezi akasoma shule fulani, hawezi akatembea mahali fulani, hawezi, hawezi, hawezi. Yani hiyo inaitwa yani ni failure kwa mzazi. Yani ukishaonyesha hicho kitu mapema, yani umeonyesha failure. Bwana Yesu asifiwe. Avoid indicating that from the parental perspective the child is stupid, inadequate, and au inaweza ikawa ni a bad student, a bad learner. Na hata kuna watu wengine anafika mahali anajitambulisha, anasema Bwana asifiwe, mimi naitwa fulani, nina hata mwanangu yuko hapa japo ni slow learner. Wamekuuliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wanaenda the extreme way. Bwana asifiwe, mwanangu yuko hapa ana akili sana. Nani amekuuliza? Tunachafua CV za watoto. Tunachafua CV. Bwana asifiwe. Jamani, natamani kufika kwa kila mtu nimuulize alishachafua CV ya watoto, mke, mme kwa namna gani. Lakini wewe uliye jirani, shika mkono huyo mtu, ataogopa COVID ilishaisha. Hebu mpe tu 5, mwambie ulishaharibu CV ngapi?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kingine, epuka kubembeleza. Epuka kubembeleza mazingira ambayo si ya kubembeleza, lakini mahali pengine unatakiwa kama ni kuprovide hagi, baba au mama ifanye kwa wanao. Hiyo psychologically iko proved. Nilishawahi kusema the moment you hug your child, hata kama wengine wanasema sio utamaduni wetu, lakini kuna ile hagi au mguso wa kumgusa namna hii, kuna message ambayo anapoguswa mtoto na mzazi, ujumbe unaochukuliwa na neurotransmitters kule ndani zinapelekwa salamu kila mahali kwenye kona ya mwili, ikiambiwa baba amekugusa kwa upendo, mama amekugusa kwa upendo. Mara ya mwisho kukutana na watoto wetu, hata tu kuambia hongera, Mungu akubariki, umeamka vizuri, ilikuwa lini? Naona wanaoshadadia mahubiri ya leo ni hawa wana USSF wa jana. Haleluya. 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 Kwa hivyo kuna kitu hicho cha affectionate touching au expressions of love itatusaidia kutengeneza familia yenye thamani mbele za Bwana, na watoto wanapokuja kwetu kutusikiliza watasikia vizuri, kwa sababu we are friends to them. Bwana asifiwe. Ninachosema kingine ni kwamba kuna kitu kinaitwa kulinda kuliko pitiliza, overprotect, na kushikilia akili ya mtoto. Kila anachokifanya ni wewe unatakiwa ufanye maamuzi, kila kitu, kila kitu. Aende chooni akakae namna gani? Kaa hivi mwanangu. Aende sijui anataka kula, kaa hapa. Chakula anachotaka kula ni wewe unampakulia. Usimalize hiki wewe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mwacha apakue kijae, akikibakiza ndo atajua kumbe kuna maisha ya namna hii. Lakini usipomzoeza wakati huo, kwa sasa atakwenda kuifanya mahali. Mimi nakuaga kwa kusema, usiwe mtu wa kuvuruga CV yako. Kumbuka, unapovuruga CV yako kuna watu wanapasha. Nakumbuka mchaka mchaka Tanzania tuna Yanga na Simba. Paulo, wewe ni timu gani? Mwananchi. Mwananchi ndo timu gani? Mchungaji Restituta, wewe ni timu gani? Najua shida iliyopo mchungaji na mmewe timu mbili tofauti, kwa hivyo acha usijibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usivuruge CV yako wakati kuna watu CV zao wanaendelea kuzipalilia na wanaziweka vizuri. Mwaka wa 73 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiwa kina njaa ya kutafuta engineers, wataalam. Ukionekana tu una masters popote pale ulipo, hiyo nimeongelea fakati fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukionekana wakati huo kulikuwa na Wajerumani wanataka kuwa first out. Acha nikwambie, yeyote aliyetokeza walikuwa wanamkimbilia, maana wakijua hata kama ni masters utaambiwa njoo ufundishe.
Na hii nimepata habari hii nzuri kutoka kwa mtu ambaye alikuwa recruited wakati ule na akafundisha, na kuna profesa yuko hapa ananisikia, amefundishwa na huyo baba. Walipowaona tu watu ambaye anafaa wanamkimbilia, CV yake wanamkimbilia. Watoto wetu leo Tanzania, kama tutawatengenezea CV nzuri ya kwanza ya kumcha Mungu na maadili mema, hao ndio viongozi wa kesho, hao ndio watumishi wa Mungu wa kesho. Asikiae na fahamu. Mzee Mwamira, nilichokizungumza ni kweli. Mwalimu wako profesa haya, jina limepotea, yuko pale survey. Bwana asifiwe. Lakini walipowaona watu hawa waliwaleta na kuwatumia, kwa sababu walikuwa CV zao wametengeneza. Hebu tengeneza CV ya mwanao kwa kuonya, kwa kukaripia, kwa kupiga, kwa kuombea, lakini katika mazingira ya upendo yatakayotutengenezea jamii au familia yenye thamani sana. Tusimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwambie Mungu kwa ajili ya familia zetu. Wiki kesho ni Mikaeli na watoto. Ni kweli tutasherekea, lakini Mungu atusaidie sasa kutazama sisi tunaendelea namna gani. CV za watoto wetu, CV ya mkeo, mmeo, umei mold vipi? Umeitengeneza vipi? Iko namna gani? Hebu twende mbele za Bwana tumwambie Mungu tukomboe familia zetu kwa toba kwanza, lakini pia tumwambie Mungu mahali ambapo ibilisi amekamata aweze kukamata na kuingilia kati katika maisha yetu. Twende mbele za Bwana kwa toba na tumwambie Mungu kwa ajili ya familia zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuinua, Mungu tunakubariki, Mungu tunakuheshimu, Mungu tunasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu na wa kweli. Tunakubariki e Baba, tunakutukuza Mungu wa mbinguni. Ninaomba rehema kwa ajili yangu mimi kama James. Ninaomba rehema kwa ajili ya mke wangu Elizabeth. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya baba huyo aliye katika ibada hii. Ninaomba rehema kwa ajili ya mama aliye katika ibada hii. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto walio katika ibada hii. Na hata e Bwana, kama kanisa lako tunakuja mbele zako. Neno lako linasema, e Mungu wa mbinguni, kama tutaisikia sauti yako hivi leo, Bwana tutapona, Bwana tutaokoka, Bwana tutakuwa na familia zenye thamani. Oh, katika jina la Yesu ninaomba neema yako na uweza wako Mungu kapate kudhihirika na kuonekana. Ninaomba mfalme wa wafalme kwamba Bwana ukajitukuze na kuonekana maisha yetu, akina baba na akina mama, mahali tulipopokonywa, mahali tulipoheshimu watoto wetu zaidi ya wewe, mahali ambapo hatuja kuheshimu Mungu wa mbinguni, tunakuita asubuhi ya leo ukapate kudhihirika na kuonekana. Damu yako Yesu ikapate kunena mema, uweza na nguvu zako ukapate kutusaidia. Tusaidie Mungu wa uzima, tusaidie Mungu wa mbinguni, tusaidie Mungu uliye hai, tusaidie, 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 tusaidie. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru na kusema asante Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Akiweka mtu yeyote, e Bwana, aliye na shida, aliye na changamoto katika afya yake, katika kazi yake, katika ndoa yake, katika mahusiano yake, katika ajira yake, katika maisha yake, kwa jina la Yesu Baba ukakutane naye Neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja naye, uweza wako usimpungukie, katika jina la Yesu na tuseme amen.